Naitwa Rajabu Hassani Shekimweri, ndio in charge wa hapa mochwari.
Kazi yako unaifanya ni kwa muda gani na changamoto gani unakutana nazo?
Kazi sasa ni mna mwaka wa 5, lakini changamoto zetu ambazo tunakutana nazo hapa ni kwa upande wa ndugu wanapokuja kutambua mili. Zamani ilikuwa inatuletea usumbufu, walikuwa wanakuja kutambua marehemu wakati yeye sio ndugu muhusika. Ilituletea matatizo hapa. Sasa utawala ukaona ni vyema kuwa na taratibu maalum. Tuna fomu za kutambua ndugu. Kwanza, ndugu anapokuja kuchukua marehemu awe ana kibali cha kutoka wodini. Namba mbili, yeye awe ndio next of kin ambaye alimleta mara ya kwanza hospitalini hapa katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo ndugu atakuja, ndio atasaini kibali, ndio atakuja kuchukua kibali na ndiye atakayekuja kutambulishwa mwili. Baada ya kutambulishwa mwili ni ndugu wawili, kuna fomu za kujaza, atajaza kwa taratibu zilizokaa hapa katika ofisi yetu ya mochwari. Baada ya hapo tunaenda kumtambulisha ndugu sasa kwa ajili ya huduma nyingine zifuatazo. Na huduma zetu hapa, kuna huduma ya kuosha, kuna huduma ya kuosha na kuvisha, kuna huduma ya dawa na kuna huduma ya kulala. Kitaalamu tunasema kwamba ni preservation, ni kulala kwa siku 30,000, washing ni shilingi 40,000 kuosha na kuvisha, embalming yani kuweka dawa ili mwili usiharibike. Lakini pia kuna plan A na plan B. Marehemu kama atakuwa anazikwa jiji la Dar es Salaam, huwa hatulipishi hizi gharama za kuweka dawa. Marehemu ambaye anawekwa dawa ni yule ambaye anakwenda nje ya mkoa au nje ya nchi. Lakini pia tunaweza tukaangalia kutokana na hali ya marehemu jinsi alivyo, hata kama anazikwa jiji la Dar es Salaam, kutokana na malazi aliyokuwa nayo inabidi tumweke nini ile dawa kusudi asiweze kuharibika. Mfano labda mtu amelala muda mrefu wodini ana bed sore, mtu anaumwa muda mrefu, mtu ambaye kila siku anakuja kufanya changes za kwenda kwenye masuala ya figo kusafishwa, lazima tumweke dawa na maradhi mengineyo. Huo ndio utaratibu wa mochwari.
Kumekuwa na simulizi za watu kurudishiwa uhai, yani wale kufufuka. Ukiwa kama ni mhudumu wa mochwari, umeshakutana na tukio kama hilo?
Changamoto kama hizo hazijawahi kutokea.
Pia kumekuwa na madai ya baadhi ya wahudumu wa mochwari wanajihusisha na biashara ya kuuza viungo vya binadamu, yani maiti. Unazungumziaje madai haya?
Haya huwa hayafanyiki na wala hayapo, kwa sababu huwa tunatambulisha mili kwa jinsia mbalimbali. Endapo ni mwanaume tutaita ndugu, atamtambua ndugu yake. Na vile vile pia kuna dead body ambazo zinatoka nje ya Muhimbili, yani outside Muhimbili National Hospital. Anapokuja ule mwili, tuna fomu maalum hapa, tutavua zile nguo mbele ya relative kwa sababu amefia on the way au amefia nyumbani. Kuna option mbili, kuna kufia njiani wakati anakuja hospitali au anakuja kliniki. Kuna kufia nyumbani kwa sababu alikuwa yuko katika dozi, bahati mbaya mauti amemkuta. Sasa anapoleta ule mwili lazima apite reception, mapokezi, daktari wa mapokezi atacertify ule mwili, then ukija hapa mochwari tutapokea, atafika reception, kuna fomu maalum atajaza vitu ambavyo yule marehemu anavyo, tutamvua kama ni pete, ni nguo zake za ndani na nguo za nje, tutaandikisha kwenye fomu maalum, tutamkabidhi yule relative na kukagua mwili, je, una viungo vyote au kuna sehemu ambayo kuna mapungufu? Hakuna. Tunapokea mwili, tunaanza kuhifadhi.
Je, vipi kwa wale miili ambao wanakuwa wamelazwa hapa hawana ndugu, hatimaye umauti unaopata?
Wale ambao mauti tunawapata kwa maana kwamba tunafanya nini sasa kwa hii mili au
Yani kwamba wao walilazwa hapa hospitali kwa muda mrefu tu, lakini hawakuweza kutokewa na ndugu kwa sababu hospitali ni kubwa na inatoa vipaumbele katika huduma ya vyakula.
ndio,
Hatimaye umauti umewapata sasa, na nyie ulikuwa wako under control ya hospitali na vipo iwapata. Je, wanakuwa baadaye ndugu zao wanajitokeza, inakuwaje hapo?
yani kama anakuwa hajajitokeza au wamejitokeza.
Mwanzo hajajitokeza, lakini baada ya umauti ndugu yake amejitokeza.
Sawa, yule ndugu anapojitokeza kuna taratibu zinafuatwa. La kwanza atakuja kuulizia, bwana, nimesema ndugu yangu amefariki. Sisi hapa kazi yetu ni kuelekeza na kuelimisha. Tutamwambia, tutampa ule mchanganuo kwanza. Atakwenda wodini, atakwenda kumuona nesi wa zamu au in charge wa pale wodini. Atatoa maelezo kwamba mimi nimefiwa na ndugu yangu, Aliletwa tarehe fulani na nimepata taarifa. Ataulizwa hapo mwanzo ulikuwa wapi ambaye alikuwa sikupata taarifa. Kwa hiyo atapewa maelekezo pale, atapewa bili za udini alizokuwa anatumia marehemu. Baada ya hapo watakwenda kulipa. Atakuja hapa mochwari, tutampa bili zetu za kulala, za hiyo preservation, bili za embalming, bili za washing. Sasa kuna option mbili. Kama ni Muislamu wanakwenda kuoshea msikitini, gharama sisi zinakuwa ni za kulala tu kwa hapa mochwari. Kama ni Mkristo atapewa gharama za kuosha na gharama za kulala.
Kumekuwa na simulizi kwamba mochwari kunakuwa na mauzauza kwamba waga wanafufuka. Je, mambo hayo yanakuwa na
Hajai kutokea mambo kama hayo.
miili ya watu waliofariki hiyo inaogopewa sana. Wewe je, na kama unafanya kazi hiyo vipi?
Kwa sababu mtu ulishakuwa uko tayari ni professional, ni kazi yako tayari umeamua kuifanya. Kwa hiyo kwa sababu watu kwanza wanapewa mafundisho, tumepelekwa shule, tumepelekwa training mbalimbali. Kwa hiyo tunakuwa kwamba tuna uhakika na tunachokifanya.
Hayo mauzauza lakini tulishai kusikia, japokuwa unasema kwamba sio kwamba mara mtu amefufuka, alikuwepo aliyekuwa mochwari amefufuka.
Na mwili hauwezi kufufuka kwa sababu daktari kabla mwili haujaja hapa mochwari, ndio maana unapita pale emergency, mapokezi ya Muhimbili, daktari ataitwa kuja kucertify ule mwili zeni kwamba mwili amekufa kweli. Maana mtu mwingine anakuwa mwili wake hajui kama umekufa, akijua kwamba ndugu yangu amezidiwa, nampeleka wapi? Hospitali. Anapofika pale emergency, daktari akimkagua anajua kabisa kwamba marehemu huyu amefariki. Kwa hiyo lazima daktari ataandika fomu zile za kujaza hapa kwamba nimekagua dedi, na wataulizwa wale relative kwamba je, marehemu alikuwa anaumwa nini? Kama hana history, kwa sababu zile fomu za mapokezi pale ambazo inayojazwa anakuja nayo yule marehemu, huwa kuna vipengele vya kuonyesha history ya marehemu. Kwa hiyo kama hana ataacha plani, kama itakuwa ameeleza yule relative na ana evidence document ambazo anatibiwa, daktari atajaza katika ile form. Ndio utaratibu.
Labda kunakuwa na miili inakuwa imepata yani imefariki katika matatizo tofauti tofauti, yani inakuwa ipo katika hali sio nzuri, na kama wewe ikiwa ni mhudumu wa mochwari, je, katika vile kuhudumia, je, baadaye huwezi ukakutwa na ile hali kwamba unashindwa hata kula kwa sababu umehudumia ule mwili?
Kwanza taratibu kama zilivyo za serikali na mpango mzima wa Wizara ya Afya na hospitali yetu, sisi wafanyakazi wote hapa tunapata chanjo kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo ina maana yule marehemu hata kama atakuwa ana maradhi, wewe hawezi kukupata kwa sababu tayari una nini? Una kinga. Na ndio maana huwa tunasema kabisa kwamba relative haruhusiwi kuosha mwili katika mochwari kwa sababu yeye hana kinga. Kwa hiyo tumeweka kwamba hii ndio utaratibu sasa wa hospitali na mochwari, kwamba utaratibu wetu sasa relative atatambulisha tu mwili, lakini sisi ndio tunaenda kushughulikia ule mwili.
Je, ile hali ya kwamba mtu au wale ndugu na jamaa wanakuwaga na miili ya ndugu zao na kuitaka kuhifadhi mochwari, wanasema ngojea kwanza nikaongee vizuri na mtoa huduma mochwari ili anihifadhie mwili wangu vizuri. Hapo kunakuwa kuna kigugumizi gani hadi yule ndugu wa marehemu anasema nikaongee vizuri na mtoa huduma mochwari amuhifadhi ndugu yangu vizuri? Yaani kuna kitu ambapo kinakuwa kimejificha hapo kwa watoa huduma wa mochwari, ni nini? Hebu tuweke wazi.
Unajua ndugu mwandishi wa habari, hili sentence ya kusema kwamba nikaongee na mhudumu aniwekee vizuri sio kwamba ni mochwari. Unajua ni Watanzania tumejijengea hivyo, na ni ofisi zote, uende kila ofisi utakayokwenda, na mtu anapofika hapo anapata taratibu zote. Kuna mtu hapa customer care, na kila mtu tumefundishwa customer care. Unapo mtu relative anapokuja au mfiwa anapokuja, jinsi ya kumhandle na kumuelimisha. Kuna maelezo pale, kuna dashboard pale tumeweka, kuna maelezo yote, gharama zote, kila kitu, utaratibu upo na unafuata kisheria. Lakini ile ni kwamba ni mtu tu ile sisi wa Tanzania jinsi tulivyo, kwa sababu bwana, labda nisipoongea na mtu vizuri itakuwa ni hivi ni hivi. Hicho kitu hakuna. Mtu amelipishwa, anafanyiwa huduma yake vizuri, anakuwa anakuja na appreciate, na sisi tunazidi kwa sababu sisi hapa ni watu zidi kuwajenga tu kisaikolojia. Mtu anakuja hapa amechanganyikiwa, analia, mwingine ana pressure, anaanguka, unamtambulisha mzazi wake, mtu anaanguka chini. Kwa hiyo hata pia relative anapokuja tunauliza kabisa na kuna kuelimisha. Jamani, mtu ambaye anaona ndugu yake ana matatizo, labda ana pressure, tunaomba asiingie kumuona marehemu, aingie ndugu mwingine. Kwa sababu unakuta mtu anakuja kumuona marehemu, Tunaanza tena tukio jingine. Kwa hiyo ni watu ambao ni strong, ambao wana uvumilivu wa kuweza kumuona ndugu, watamwangalia, baada ya hapo basi huduma zinaendelea. Lakini kusema kwamba niwekee vizuri hakuna. Kwa sababu sisi hapa tuko kikazi zaidi. Friji zetu ziko vizuri, hatuna tatizo lolote, na hawajawahi kusikia ndugu mwandishi wa habari kama kuna maiti imeharibika au maiti huyu hakupata huduma kwa sababu moja mbili tatu. Nafikiri hicho kitu hakuna. Kila tunayemhudumia ana appreciate, na tuna fomu za kueleza huduma yetu ikoje. Tunapomtambulisha, akishamkabidhi mtu mwili, hatuwezi kumpa zile fomu na kibali mpaka awe amejaza fomu zile za maoni.
Pewa sana hasa katika jamii. Sijui wewe katika mazingira ambayo upo nayo huko, na natumai pia utakuwa una familia, watoto wako, labda kuna miongoni mwa watoto ambaye anapenda kurithi kazi yako. Je, na wale majirani zako wanakuchukuliaje hususan wakitambua kwamba unafanya kazi mochwari?
Mimi nitoe rai tu kwamba kazi ya mochwari ni kama kazi nyingine, ni ofisi kama ofisi nyingine. Ndio maana kumekuwa na mgawanyiko. Hata kuna mtu mwingine anasema bwana huyu mtu ni daktari anakuogopa, akisikia mtu ni nesi anakuogopa. Ni kwa sababu tu ni vitu vilivyozoea, lakini mochwari ni kama ofisi nyingine ilivyo.
Je, vipi una mtoto wako ambaye yupo ambaye anataka kurithi kazi yako ya kufanya kazi mochwari?
Hapana.
Una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Vipi kuhusiana na watoto wako, hawakuogopi kwamba kwa sababu unafanya kazi mochwari?
Hapana, waniogopa kwa sababu nao pia huwa wananiuliza baba, ile naambia hapana, ile ni ofisi kama ofisi nyingine tu, kwa hiyo muwe na amani tu, ni kama kazi nyingine.
Na inasemekana kwamba unapofanya kazi mochwari lazima uwe unatumia vilevi au hali yoyote ya kutokuwa normal, yani kutokuwa na akili yako iliyokupo sawa sawa. Hilo sijui unaliongeleaje?
Ndio maana jibu la msingi nilisema kwamba mochwari ni kama ofisi nyingine. Yaani kilevi ni haki ya mtu tu mwenyewe jinsi alivyojiweka katika mazingira yake. Lakini asiweze kwamba mtu unapofanya kazi mochwari uwe mlevi, hiyo never, kwa sababu kazini mtu kwanza huruhusiwi kunywa pombe, hilo ni jambo ni kosa kwanza la kisheria. Ndio maana nikasema mochwari ni ofisi kama ofisi nyingine, huruhusiwi kunywa pombe. Na kukuta pamoja na kueleza.
Je, ile swala la kwamba watu wamebadilishiwa miili, sijui hilo unalizungumziaje?
Kubadilishiwa mili ni relative, kwa sababu haya mambo yashawahi kutokea miaka ya nyuma. Ni kwa sababu unakuta mtu amefariki mama yake, anamtuma mjukuu. Mjukuu huyu toka amezaliwa Dar es Salaam hajawahi kumuona yule bibi. Leo namwambia kwamba kamtambue bibi yako kule mochwari. Hiyo ndio kwamba ingekuwa inatukosa. Sasa ndio maana sasa utawala wa hospitali ukawa umeweka malengo sasa haya kwamba kuwe na fomu maalum za kujaza, na ndugu ambaye anakuja kutambua mwili next of kin ambaye alimta marehemu siku ya kwanza hapa hospitalini, iwe wodini, iwe mapokezi ya Muhimbili, iwe hapa mochwari, yule ndo atakuwa ndo ndugu atakuja kumtambua kwa siku ya pili tena. Hata awe amekwenda wapi, itabidi kwanza.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, Potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.